Alafu mimi naona tunajidekeza. Hii kazi tunaweza tukapiga wenyewe.
Weza boy. Kelele. Mbona kelele sana? Yaani kazi yako tu kula kula basi.
Afu samani bosi, sikia. Hivi uwezo ukatukabidhi si wenyewe ili geti tukawa tunaishughulikia si wenyewe, maana hadi uangalie watu wa mbali
Kweli.
Kono na kulinda ni kofia tu. Kwa mwili gani uliokuwa nao?
au basi acha tu, acha tu, acha.
Na kweli.
Bosi, mimi naomba niwe mkweli. Huyu kimwendekeza, ipo siku atafanya mambo makubwa zaidi ya haya.
Alafu unavyomuona huyu, sawa? Yaani inaonyesha kwa sema umetoka kulinda ndo akaja hapa. Si unaona anavyosweti.
Hii ni dharau bosi. Kama kuheshimu unampa kipato mpaka akapata hata hiyo pikipiki ambayo anasafiria. Ungekuwa umpi?
Yaani inaonyesha ipo siku atakupanda mabegani. Ndio maana mimi nikatoa tu ushauri wa kawaida. Sawa. Mimi nitoke kule jikoni nije getini. Na wewe utue hapa getini tuwe wote.
Leo kaja saa 6, ipo siku hatakuja kabisa.
Mimi nikiongeaga naonekana mbaya. Sawa, wewe bonge unaongea sana.
Alafu kwenye kazi yoyote bila nidhamu ufanikiwi. Hata kama una mwili mkubwa hivi, kama una nidhamu huwezi kumpiga mtu.
Yaani umesikia huo weusi bro hawezi kukusaidia kwenye hii kazi. Nidhamu, heshimu ndo bosi wetu.
Ukweli utasemwa, ukweli utasemwa.
Hivi huu mji kweli bila kuwa na bosi anayekulisha, wewe ungeishi vizuri? Mwangalie, muone macho yake.
Eti nadhani mwili unajengwa kwa dharau. Unakula kupitia mshahara wa bosi.
Hivi wanaume wazima mnakaa mnadiskasi watu. Kweli? Mmekuja kulinda huja kusema watu. Kabisa mnakaa mnadiskasi mtu ambaye hata hayupo. Sio size yenu kabisa yani. Sio level zenu. Mimi ni bodyguard bwana. Nyinyi ni walinzi wa kawaida sana. Mnamsikia anachosema? Hata mjui mmepata shida gani hamjui, mnakaa na kusema sema. Mara ngapi mimi nachelewa?
Anatutukana, anatutukana bosi, anatutukana.
Mimi situkana na beni ukweli, hata bosi anajua mimi kaida yangu. Huwa chelewe kazini hata siku moja. Huwa nawahi. Kabla kumsema mtu amjui nini kimempata. Sio mnakaa mnapalala nyingi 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 bwana. Mimi sio level zenu, sawa?
Mbona ngata maneno? Uongo huo.
Nyosha maelezo bosi, leo nataka nini? Kama hutaki kazi ajue.
Wewe kuhusu sio bosi wangu. Atakaje bosi wangu? Wewe sio bosi wangu kunioji mimi hivyo. Kwanza kunioji na isijirudie. Mimi sio level zenu eh. Nyinyi walinzi wa banda ya kuku huko. Alafu mnakaa mnadiscuss kitu watu maana yake nini? Kabla kumdiscuss mtu mnajua mjue nini cheki kimempata. Unajua mpata neno nilipotokea huko. Nimekutana na majambazi huko ndugu zangu. Mwisho wa siku kama ilivyo kazi yangu kabidi nitoe misaada baadhi ya sehemu, mtu alipigwa risasi pale. Sasa kumwacha imekuwa ngumu, bidi nimpe msaada nimpeleke hospitali ndo nije kazini. Sasa nyinyi mnakaa na kusema sema watu maana yake nini sasa? Acheni mambo yenu bwana. Hata bosi wangu mimi anajua, mimi sio kaida yangu kuchelewa.
Ah, stop. Zio naomba usije. Kaa huko huko. Nikisema nimesema.
Bosi. Bosi. Bosi.
Sipendi kurudia maneno. Yaani kila siku shida shida, matatizo matatizo. Wewe matatizo yako mimi yananihusia nini? Mwenzako mwaka jana nimemfukuza. Na wewe unajipangia muda wa kuja. Sasa hivi saa ngapi? Si saa 6 sasa hivi. Ah, kesho utakuja saa 8. Kesho kutwa utaona kabisa haujaja kabisa.
Sawa bosi. Nimekola, sikutegemea itakuwa hivyo bosi wangu, nisamehe. Sitarudia tena.
Yaani wewe unachosha. Kila siku nisamee, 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 nisamee. Yaani unafanya makosa kwa ajili ya kusamehewa. Kwa mimi nikitolewa roho yangu, wewe utasema nisamee.
Kweli? Yaani mfano yani bosi ametolewa roho chap, kwa utakuja neno lako nisamee.
Alafu kwanza lazima aseme, yani wakusamee kwa nini? Taja kosa lako. Sio unaficha ficha, ongea kabisa umefanya kosa gani.
Nisha kuambia huyu ana mangamngama na zile kona kona, zile chenga chenga. Hao ndo mambo bosi hapendi ndugu yangu. Hichi ni kibarua. Au nakosea ndugu yangu?
Au hujakosea nasipo?
Nyinyi macho nyamazeni basi.
Ila tulikuwa tunakusaidia bosi.
Mnanisaidia nini? Au mdomo mdomo tu. Au mwondoke wote.
Ah, no, hapana.
Wewe uko kuongea ongea, unacheki bosi anaanza kuna nini?
Mimi wewe.
Kesi ya yule tunaibeba sisi.
Bosi hajapenda unavyotoa mdomo. Mimi niko natoa point.
Wewe si ndio umemjibu hapa eti wewe si tunakusaidia, unataka kumsaidia bosi chochote. Wewe una msaada gani wa kumpa bosi?
Utaungana na huyo hapo.
Mwenzako hapo ashabeba, unaona unataka uyavae mwende wawili. Nikibaki peke yangu hapa nitapaweza?
Kikubwa tu na ushirikiano. Tusifikie huko.
Si tuungane tumfukuzishe huyu.
Tuwe na umoja.
Tembea.
Kwa nini mnataka mwenzenu afukuzwe?
Yani abadilike.
Ila huyu kibarua bosi tu umfukuze.
Kumbe una roho mbaya. Unaombea mwenzako afukuzwe? Kumbe umetumia kiungo gani kuongelea? Huo ni mdomo? Eh? Hata bosi kutaki.
Bosi. Bosi sikiza, yanaongeleka. Funa wewe nitetee, wewe utafanya kazi zote peke yako.
Hamna kuhusu kazi, usiwe na wasiwasi. Mimi nitazipiga tu fresh. Sababu kazi zenyewe sasa unajua nitazikomalia. Wewe sikia, wewe msikize bosi alichokisema. Ondoka. Na nikupe mbinu, ukitaka uonekane umuhimu wako, ondoka. Pengo lako likionekana atakuita tu. Atakuita yeye mwenyewe. Na atakuita tena atapandisha mshahara. Maana kama alikuwa anakulipa labda tuseme hii shilingi ngapi tulikuwa tunalipwa hapa. Akikuita mara pili unampandishia thamani yako itakuwa imepanda. Muoneshe wewe ni nani.
Yaani jibrandi.
Jibrandi, ondoka. Mimi
Sasa nataka na wewe jibrandi. Na mimi nasema mabaya yako bosi.
Azaboi, hii kumbe ni mbaya. Basi wote ondokeni. Zero, njoo ndani tuongee.
Ah, sawa boss. Subiri hapa.
Nyoko.
Na kazi zitakuomo ndani hapa.
Ashikeni nimekaa chao chao. Kwenda zako tena wewe ndo mbaya sana wewe.
Anasemaje huyu?
Pengo letu haliwezi kuzibika. Haliwezi kuzibika pengo letu.
Tokeni mbwa hapa nje.
Mbwa bibi yako.